Katibu mkuu, ili uwe na neno la utangulizi kwa hatua hii, na hatimaye utakavyoona nyingine inastahili kuendelea, tafadhali naomba uendelee.
Asante. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa Baba Askofu, msaidizi wa askofu na viongozi wote wa ngazi ya dayosisi na majimbo, pamoja na wachungaji wote, wainjilisti na watu wote kwa ujumla, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli tunajisikia furaha sana tunapoona kusanyiko hili la leo ambalo kwangu ni mara ya kwanza kuwa na umati wa viongozi wa ngazi ya sharika, mitaa na nini kukutanika pamoja namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamejisikia furaha kama mimi? Kwa kweli nimefurahi sana. Hii ni siku ya furaha sana. Hatuna jambo kubwa sana kwa sasa kuwashukuru kwa sababu tulipanga tukutane namna hii na ninyi mmefika, lakini kazi yangu kubwa kwa sasa ni kumkaribisha dini wetu ili aweze kumkaribisha askofu. Tuendelee na itifaki. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusalimiane hata kwa kupungiana hivi mkono. Sijawahi kuwa na kongamano kama hili tangu nazaliwa. Ila kwanza hata tulipokuwa jimbo sidhani kama tuliwahi. Basi leo tunamshukuru Mungu sana. Hongereni kwa kuja. Poleni kwa safari ndefu kutoka kona zote. Ninapofika tu niliwaona watu kutoka Idete ndio wanaingia ingia, nikasema mpaka kona ya Idete wameshafika. Nina hakika mpaka kule Mlungu wapo. Jamani, Mlungu wapo? Hebu nyoosha mkono. Wako. Maanake hapo ninataja mtaa wa mwisho kabisa kule karibu na Rujewa na mtaa wa Kisusa huku nilikuweko juzi. Wanyoshe wa Kisusa wako. Kwa kweli kama ndiyo hivyo, muujiza wa Mungu umetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombe. Waalika kwa ajili ya semina hii muhimu sana, kama inavyojieleza kwenye bango, ni semina elekezi, semina ya kujengeana uwezo ili tuweze kujua ni namna gani tunaweza kuanza kutembea na hii dayosisi mpya ambayo wengi tunajua imezinduliwa rasmi tarehe 7 ya mwezi wa kwanza ya mwaka huu 2024. Kwa kuwa ni mara yetu ya kwanza kukutana kama dayosisi, hata kama tuliwahi kukutana wakati mwingine, basi tusalimiane na huyo jirani yako, mwambie hongera kwa kufika kwenye semina. Na mimi nitawapa walioko mbele yangu hapa, hongera kwa kufika kwenye semina. Hongera kwa kufika kwenye semina. Hata wa nyuma yako na wa mbele yako mpe mkono, hiyo ishara ya umoja na mshikamano. Hongera sana. Nimeona na mzee wangu hapa ambaye ni commentary yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ishara maalum, ishara ya kwamba tuko pamoja. Maana kama hamko pamoja ungeweza kuita watu wasije, na kila mtu akatoa sababu anayoiona, lakini ninyi wote mmekuja. Mungu awabariki sana. Na niliandaa hotuba fupi ambayo nilitamani niiseme hapa mwanzoni, na kwa kuwa tumekutana hivi pamoja, siku ya mwisho tutafunga kwa ibada maalum ya ushirika mtakatifu. Leo tulisema tufungue na vipindi vianze, lakini siku ya mwisho na ratiba yetu ilikuwa inasukuma mpaka kule mwisho tarehe 27, tunaona tarehe 26 usiku ndipo tutafanya ibada ya ushirika mtakatifu, na tarehe 27 watu waweze kutawanyika. Nia, kuna matukio mengine yanatuhusu. Katikati yetu kuna mtu anafunga ndoa tarehe 28. Sasa tukichelewa sana hata sisi wenyewe tutashindwa kwenda kufanya liturujia, maana tutakuwa tumechoka. Kwa hiyo tuliona basi tufanye hivyo, lakini tuwe tayari pia kwamba wakati mwingine tuta extend muda, tutazidisha muda tukatumia hata usiku. Unajua sasa hata ukienda kulala ni kwenda kwenye blanketi, tuna baridi ya hapa Unaweza ukachelewa kupata usingizi mpaka saa 6. Afadhali kukaa hapa kwa umoja hivi, kajoto katakuwa kanaendelea. Kajoto katakuwa kanaendelea mpaka tunapotoka, dakika chache tu usingizi umeshakuja, alafu baridi huwezi kuiona. Bwana Yesu asifiwe. Maana usingizi ukija, watu wanasema hata ukiwa ndani ya maji unalala. Nakumbuka nilipokuwa mwanafunzi, ninapong'ang'ana na zamani, unaposoma shule ya primary ili ufaulu kwenda sekondari lazima uwe na juhudi za ziada. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma wakati mwingine mpaka usiku. Sasa ili usome vizuri usilale, unachukua maji, na Mufindi hii ni baridi hii, unachukua maji ya baridi unayaweka kwenye karai, alafu unatumbukiza miguu, alafu unachukua kibatari, sio umeme, kibatari. Alafu ukiamka asubuhi moshi umejaa huko kwa kibatari. Wangapi wamepitia hayo maisha? Wapo wachache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Kwa hiyo hata hapa tutafaulu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nitamani tuimbe wimbo Yesu ni rafiki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Huo wimbo unatuelekeza tusome Zaburi ya 133. Zaburi ya 133. Naomba tusome wote kwa pamoja. Tukianza 1, 2, 3. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni. Maana ndipo Bwana alipoamuru baraka, naam uzima hata milele. Amen. Ninajua sisi sote ni wahubiri, na kama wahubiri hiyo Zaburi tunaweza kuwa tumeisoma mara kadhaa, lakini pia huo wimbo ambao tumeuimba inawezekana tumeimba mara kadhaa. Lakini kuna kuimba kama wajibu, halafu kuna kuimba kama wewe nafsi yako. Naposema kuna kuimba kama wajibu, mtu unaweza ukaimba kwa sababu umeitwa mwinjilisti, umeitwa mchungaji, umeitwa mkuu wa jimbo, umeitwa askofu. Unaimba kwa sababu ya nafasi ulio nayo. Lakini pia unaweza ukaimba wewe kama binafsi kwa jina lako na kwa nafsi yako, na ukitazama mambo yaliyoko katika wimbo huo unaweza ukaona hakika Yesu ni rafiki yetu. Na ukimleta kuwa rafiki yako wewe mwenyewe, unaweza ukaona matunda ambayo mwimba wa wimbo huu aliyaweka. Hata mwishoni, fungu lile la mwisho unaliona alivyozungumza habari ya kwamba wote wanaomtumikia atawavika taji. Wale wanaojua vitabu vya zamani vya nyimbo za Kikristo, wimbo ule ulikuwepo, lakini maneno wamebadilisha kidogo walipokuwa wanatengeneza tumwabudu Mungu wetu. Wakati ule pale mwishoni walisema atawapa kilemba. Wa siku hizi hawaelewi, lakini ukifuatilia kile kitabu ukifika wote wamtumiki wao atawapa kilemba. Sasa watheolojia wakaanza kuchambua, mbona vilemba wanavaa wanawake, kwa hiyo wanaume hatutapata? Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo hapo wakatafakari, kama unavyojua kila siku kuna ubishani, kuna kutafuta lugha fulani labda ndio inaleta kwenye ukaribu, lakini mtunzi alisema wote wamtumikiao atawapa kilemba. Kwa hiyo pengine kwa Mungu wote tutavishwa nini? Kilemba. Tukasema tuseme atawavika taji, maana mataji huwa wanavaa wote. Ndio mtu akageuza akasema tuseme atawavika taji. Kwa hiyo kumtumikia Mungu kuna faida. Kwanza, faida si yale tunayoyapata hapa duniani. Faida ya kwanza mimi nafikiri tunatakiwa kuitazama kule mwishoni. Yaani baada ya utumishi wangu hivi, mimi kama mwinjilisti, mimi kama mchungaji, mimi kama mtunza hazina, mimi kama askofu, mimi kama nani, mwisho wa safari yangu hii natarajia nini? Tofauti na tunayotarajia sasa tunapoendelea kutumika. Kwa hiyo niliona tuwe na utangulizi huo ili tufahamu wazi kwamba sisi ni watumishi. Na katika utumishi, mwimba Zaburi anasema kabisa kwamba watu wanapaswa wawe na umoja. Katika utumishi hakuna namna. Maana mimi nikisema sina umoja na mchungaji, hata nikipanga ratiba ya kwenda kutembelea huo usharika, nikafika yeye ameenda vinyunguni, na ukiuliza anasema niliona maharage yangu yanaharibika, si atakuwa yuko sahihi? Lakini kuna kitu kitakuwa kimekosekana hapo, umoja, kwamba tulipaswa tuhusiane, tufanye pamoja. Na kama mwinjilisti anahusianaje na mchungaji? Mchungaji anasema ninakuja kesho, yeye anapanga ratiba nyingine. Hapo tunakuwa tumekosa umoja. Kwa hiyo lengo kuu la semina hii kwanza ni kukutana. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri muda mrefu sana hatujakutana. Kule nyuma sana tulikuwa tunakutana kutana, si ndio? Tunakutana na visemina na hivi, wakina Kopo hao wanakuja wanatupiga jeki kidogo na hivi. Hapo katikati nafikiri pamoja na mvurugano, pamoja na safari ilivyokuwa ngumu na hivi, baadaye ilifika kila mtu anatafuta njia yake. Baadaye kila mtu alifika naona mimi niwe na umoja ili kiwe nini. Lakini leo naomba tutangaze tunarudi kwenye umoja wetu. Tunarudi kwenye umoja wetu. Kama tulifanya zamani na tukafanikiwa tukafika hapa, leo tuendelee na ule umoja, tufike mahali ambapo ulimwengu ushangae, useme hawa ndio wale. Bwana Yesu asifiwe. Katika jambo hilo niliona niseme mambo machache yafuatayo. Kama nilivyokwisha kutangulia kusema, wapendwa wangu, Mheshimiwa msaidizi wa askofu, katibu mkuu, maofisa wote wa dayosisi yetu, wahutubu wetu ambao umeitika wito huu, kwa kweli tunamshukuru Mungu, wamekuja kwa asilimia karibu 90. Ambao hawajafika wana sababu na wametupa kwamba watafika lini. Wachungaji wote wa dayosisi yetu ya Mufindi, watunza hazina wote na wakuu wa majimbo, washarika, watunza hazina washarika na majimbo, wakuu wa vituo vyetu vyote, wainjilisti wote mliofika, wahubiri na wasikilizaji. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Kristo ukombozi wetu.
Ukombozi wetu. Neno la Kristo, kwa pamoja tuijenge dayosisi yetu ya Mufindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba hiyo tuchukue ndio slogan yetu ya dayosisi. Yaani haitanyamaza. Sio kwamba tulikuwa tunasema wakati tunatafuta dayosisi. Sasa si ndio imepatikana, ndio imeangukia penyewe. Narudia tena, neno la Kristo ukombozi wetu.
Ukombozi wetu. Neno la Kristo, kwa pamoja tuijenge dayosisi yetu ya Mufindi.
Naomba kila mmoja achukuage hilo kila unapoanza ibada, kila unapomaliza, kila unapochombeza, liendelee kusemwa ili umoja huu uliosemwa katika Zaburi hii uweze kuendelea. Maana na Mungu amesema katika huo umoja ndiko alikoamuru baraka. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, namshukuru Mungu sana mwenye neema ambaye ametufikisha siku hii muhimu sana na ya historia katika dayosisi yetu ya Mufindi. Kwangu mimi naona mwanga mpya katika utumishi wangu, hasa kwa mwitikio mliouonyesha, maana unaonekana wazi wa kufika kwenye semina hii Semina yetu inaitwa kujengewa uwezo, Capacity Building. Sio mkutano, ila ni semina. Bwana Yesu asifiwe. Na semina hiyo kwa vyovyote ina wawezeshaji. Kama nitakavyowatambulisha wawezeshaji wetu, tutaona mambo muhimu ambayo tunapaswa kujua kabla hatujaendelea na dayosisi yetu. Wengine walikuwa wanaona tulishaanza na dayosisi ilishaanza. Ni kweli ilishaanza. Sana sana tunatembea huko, tunaitwa kwenye vikao, tunahusishwa hapa na pale, lakini kwamba tumepatana tunaanzaje, tulikuwa bado hatujakutana. Leo ndio tunaanza kukutana, na kesho na kesho kutwa, ili tujifunze. Hawa wakishatuelekeza ndipo tunaona sasa tunaanzaje. Tunaanza na mguu wa kushoto, wa kulia. Mwalimu mmoja wa masomo ya ujasiriamali huwa anafundisha hivi, anasema Jongoo aliwahi kwenda kwa mama yake, anasema sasa mama, una miguu mingi na mimi naona nina miguu mingi, na wewe naona unatembea, mimi sijaelewa ninatembeaje, nianze na mguu upi katika miguu 60, 30 upande huu na 30 upande huu. Mama yake alimjibu kwa hekima akasema, anza na mguu wowote. Bwana Yesu asifiwe. Anza na mguu. Alipojaribu kamguu kamoja kusogeza hivi, akaona na kanyuma kanafuata. Alikajaribu na upande huu, akaona na vingine vinafuata. Tayari akawa ameshajua kutembea. Kwa hiyo wakati fulani unaweza usijue mahali pa kuanzia, lakini popote patakapowezekana ni bora kuanza kuliko kuto kuanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ndio nimewaita ili tukae pamoja, tuchakate wote, tujengewe uwezo. Tunaanza na mguu gani? Na tukianza na huo mguu tutaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea, kwanza naomba tuone maneno pia yaliyoandikwa katika kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 21.
Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa. Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Na nyumba yeyote mtakayoingia kaeni humo mpaka mtoke mjini. Na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi ya miguuni mwenu kuwa ushuhuda juu yao. Wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Na Herode mfalme akasikia habari za yote yaliyotendeka, akafadhaika, kwa sababu watu wengine walisema ya kwamba Yohana amefufuka katika wafu, na wengine ya kwamba Eliya ametokea, na wengine ya kwamba mojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Lakini Herode akasema, Yohana nilimkata kichwa, basi ni nani huyu ambaye ninasikia mambo haya juu yake? Akataka kumwona. Basi wale mitume waliporudi walimweleza mambo yote waliyoyatenda. Akawachukua akaenda nao faragani mpaka mji mmoja uitwayo Betisaida. Na makutano